Wa Jambo hii leo anatokea hapa Dar es Salaam, John Matias ambaye yuko katika kivuko cha Magogoni. Matias, karibu tujuze kwa nini uko hapo leo, unataka kutuambia nini?
Naam, asante sana Mwenyekiti Elizabeth Mramba pamoja na timu nzima ya Jambo Tanzania. Nimewapata vyema nikiwa hapa katika kivuko cha Magogoni Kigamboni hapa Dar es Salaam, na tupo ndani ya kivuko cha MV Kazi, na hasa leo tunaimulika elimu ya uvaaji wa maboya. Unaweza ukaona mimi tayari nimeshajipatia boya yangu na nimelivaa na tayari niko kwa kuvuka kutoka Magogoni kuelekea Kigamboni. Hapa ni zaidi ya abiria 50,000 huvuka kila siku hapa. Lakini elimu hii ya uvaaji wa maboya ikoje kwao? Tutazungumza na abiria, lakini pia tutazungumza na baharia ambaye atatueleza namna ya kuvaa, lakini ubora wake na umuhimu wake ukoje kwa wavukaji inapotokea dhoruba wakati wa uvukaji wa maji. Ni takriban vivuko viwili hapa vipo kwa serikali vinavyofanya kazi, MV Kazi na MV Kigamboni, lakini vipo vivuko vya watu binafsi ambavyo vinafanya kazi hapa, kipo cha Bakhresa. Lakini kwa kiasi gani elimu hii inawafikia? Kwanza tupate kumsikia abiria ambaye atatueleza anajua. Bwana vipi?
Safi, vipi hali?
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Frederick Samson.
Ukisikia boya la kujiokolea unapata picha gani?
Tukiambiwa boya la kujiokolea ni ina maana kwamba ni kifaa cha uokozi endapo itatokea itilafu na au mtu akadumbukia kwenye maji, kwa kibaharia wao wanasema man overboard. Ya kwa mtu akidumbukia kwenye maji huenda akarushiwa. Kuna maboya aina tofauti tofauti, kuna boya la kurushiwa na kuna boya kama ile ulilovaa hapo inaitwa life jacket.
Wewe kama abiria unajua namna ya kulivaa sasa?
Kwa mimi nalijua, lakini kwa abiria wengi, kwa statistiki inaonyesha kwamba abiria wengi hawajui kuyatumia. Lakini kama we ni mpitaji wa hapa, inaonyesha kabisa kuna TV zipo na kuna maelekezo yapo.
Umuhimu wa boya kwako abiria ni upi?
Umuhimu wa boya kwangu mimi nahisi itakuwa ni kujiokolea maisha yangu ikitokea kama kuna hitilafu yoyote, kama kutakuwa kuna emergency, ya nahisi itaniokoa.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa Jambo Tanzania, ni abiria ambaye anavuka hapa. Vivuko hivi vinafanya kazi masaa saa 24 kwa maana ya asubuhi, mchana, jioni na hata usiku. Kwa unaweza ukaona umuhimu wa maboya kama haya. Mimi niko safe hapa tayari kwa ajili ya kujiokoa kama dharura ama dhoruba yote inapotokea. Sasa moja kwa moja tuungane naye baharia ambaye yeye atupitishe katika namna nzuri ya uvaaji na umuhimu wake. Kwanza atatueleza umuhimu na kisha atatupa namna nzuri ya uvaaji wa boya hili. Karibu sana hapa tuzungumze. Karibu kwa hapa. Habari ya asubuhi.
Salama ndugu mtangazaji. Naam.
Ni Ayubu ambaye ni baharia yuko hapa. Habari ya asubuhi kwanza.
Salama, vipi hali? Karibuni.
Tueleze kwanza boya la kuogelea. Mwananchi anayekutazama anapata picha gani akisikia?
Kiujumla kwenye feri yetu tuna maboya kadhaa au tuna vifaa vya kujiokolea kadhaa. Kimsingi hili unaloliona hapa ni life jacket. Hili linamsaidia mtu aliyezama kwenye maji au aliyopo kwenye maji kumrahisishia maisha yake na kujiokolea kipindi cha dharura. Naam.
Umuhimu wake unakuwaje kwa maana ya abiria ambao wanavuka sasa?
Hii ni umuhimu sana kipindi cha dharura kwa sababu inaokoa maisha. Endapo pakitokea changamoto yoyote kwenye kivuko, ili litatufanya ujiokoe na kutoka nje ya maji. Naam.
Ninyi ambao abiria wanapita hapa asubuhi, mchana, jioni na usiku, kwa kiasi gani mnaendelea kuitoa elimu hii kwa wananchi wenyewe?
Tunatoa elimu kila siku, maana kuna TV zetu hizi. Hizi TV zinatoa kila siku elimu ya video, abiria wanaangalia kuangalia jinsi ya kufanya uokoaji.
Tupitishe sasa kwa abiria namna ya kulivaa boya.
Okay.
Karibu abiria hapa aweze kutupitisha kidogo namna ya kulivaa boya lenyewe. Na mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa Jambo Tanzania, baada ya kusikia umuhimu wake, sasa moja kwa moja tunaenda kuonyeshwa namna ya kulivaa boya inapotokea dhoruba. Naam.
Hili ndugu mtangazaji, hili linaitwa life jacket. Life jacket kama nilivyokuambia awali linamsaidia Inamsaidia raia aliyepata majanga au kipindi cha dharura, atalivaa ili kujiokoa.
Anaanzaje kulivaa?
Ili atalivaa tu, ndugu abiria, utavaa tu kama shati. Hii ni hatua ya kwanza, unalivaa hivi, ni hatua ya kwanza. Alafu huu mkanda huu utaupitisha kwa nyuma. Ukishaupitisha kwa nyuma, utaupitisha kwa nyuma, utabana hapa. Kwa hiyo atakuwa anajikadiria, hii ni atakuwa anajikadiria kutokana na mwili wake. Hii kamba itamsaidia kukaba hii life jacket ili isitoke. Ndio.
Usalama wako unakuwaje?
Hapo usalama wake utakuwa mzuri zaidi akiwa ndani ya maji huku akiwa anasubiria uokozi.
Anapotaka kwa mfano inatokea dharuba sasa, anatakiwa aruke kwenda kwenye maji, anarukaje hapo?
Hii akiwa ameshavaa atasogea kando kando ya boti, atalishikilia.
Ehe.
Lengo la kuishikilia akiwa ndani ya maji, akiwa amejitupa asiumie hapa na asifanye ili liondoke. Kisha ataingia kwenye maji.
Na anapotaka anaanzia, yani anaruka kwa namna gani?
Anaruka, atashika hivi.
Ehe.
Alafu atachuma.
Atajiacha.
Ataweza kabana pua hivi akaingia ndani ya maji. Hapo akishafika ndani ya maji usalama wake unakuwa mzuri zaidi huku akiwa anasubiria uokozi.
Una nini cha kuambia wananchi kuendelea kuchukua tahadhari na kuhakikisha kwamba wanapata elimu bora kuhusiana na umuhimu wa kuvaa maboya?
Ndugu abiria, ninachowashauri kila wakiwa wanavuka hapa, matangazo yetu yazingatie sana. Wanatoa elimu kubwa sana, maana tupo kwenye bahari, ni sehemu ya riski kimsingi. Kwa hiyo tukitokea tatizo hapa ukiwa haufahamu mambo kama haya inakuwa changamoto kwetu pia. Kwa hiyo unapoona matangazo kwenye boti letu, tunakuombeni mtoe, muangalie kwa umakini na mfuatilie kwa umakini. Naamini elimu itafika kwa wote inshallah.
Sawa sawa, nikushukuru sana
Asante sana, karibuni.
na hongereni kwa kazi.
Asanteni, tupo hapa tokea asubuhi ndugu yangu. Tokea jana usiku tuko hapa.
Na unaendelea kuifanya kazi.
Tunapambana.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Asante sana, karibuni.
Haya. Naam, mtazamaji wa TBC 1, mtazamaji wa Jambo Tanzania, ni Ayubu Ayubu ambaye ni baharia akitupasha, ametupitisha katika elimu bora kabisa ya namna ya kulivaa boya wakati inapotokea dhoruba katika kivuko kama hichi. Lakini wakati wa asubuhi abiria wanavuka hapa, mchana, usiku, na takriban tuseme tu ni saa 24 kwa saa 24 siku 7 kwa wiki. Kwa unaweza ukaona ni namna gani umuhimu wake unavyokuwepo wa kuvaa boya. Tumemsikia abiria akielezea umuhimu wake, lakini pia baharia yeye akitupitisha katika namna bora. Na mpaka hapo basi mimi sina la ziada kutoka hapa katika kivuko hiki cha MV Kazi. Kwako mwenyekiti Elizabeth Mramba kuendelea na Jambo Tanzania.
Asante sana John Matias kutoka katika kivuko hicho cha MV Kazi na elimu ambayo umetupatia sisi pamoja na watazamaji umuhimu wa kuvaa vifaa hivyo vya uokozi.
Sana. Wanaita life jacket, majina tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi mwenyekiti ni kukichukua.
Life jacket.
Tulikuwa tukizungumza hapa hivi, ikitokea unatakiwa ukivae kabla au baada ya dhahma.
Baada
Ikitokea dhahma hapa utakikumbuka kweli?
yani
Ni kabla.
Kabla.
kwenye hiki ni kabla
Ni kabla.
Kabla. Yaani mnatoka mkiingia tu pale mnavaa.
Maelekezo yale mnapewa.
Unavaa maelekezo na tulia. Sasa kwenye kivuko, lakini kwenye kivuko unajua hawavai.
Kwa kivuko hapa.
Sijaona akiwa anavaa.
Kwenye kivuko kwa sababu unajua watu ni wengi na sijui kama vina nani.
Idadi ile.
Mimi nawesema ni kama kwenye ukienda Ziwa Victoria kwenye zile boti zile.
Hata ukienda Zanzibar au ukienda Zanzibar kwenye ndege na
Zile mnapewa mapema. Hata Zanzibar kwa
Lakini si mnapewa inakuwepo,
kuna maelekezo.
zinakuwepo pale.
lakini hauvai muda ule.
Lakini maelekezo yapo.
Maelekezo ya nafikiri
Maelekezo yapo.
Sasa ni boti ndogo zile.
hizo unazozungumzia ni zile ndogo ambazo
Ndogo.
Ndogo zile.
lazima hata ukienda Mbuja
Mnavaa kabisa zile ndogo. Naam, Mbuja.
Unavaa kabisa.
unavaa vile viboti vidogo, kwa inabidi uvae kabisa.
Sana.
Lakini kwenye hizi meli kubwa
Songo Mnara kule Kilwa.
Uvai.
hauvai, ila mnakuwa umeshapewa maelekezo.
Sasa dhahama ikitokea utakumbuka maelekezo.
Sasa hapo ndo shida kukumbuka.
We, hapo sasa ndo mtihani.
Yaani ingewezekana tu watu wavae kabisa.
Hapo sasa.
Yaani
Yani kwa tahadhari.
Sasa nataka apige picha. Musa kapata yake hapa, nataka apige picha kwenye meli, utamvalisha.
ikitokea kutokea kukumbuka, natakiwa uvute.
Ni mtihani.
Kwa mfano kwenye ndege muda wote mnaelekezwa, ukiingia unaelekezwa, mnasikiliza wote, mnatulia, mnasikiliza kimya, ila baadaye huwezi kukumbuka
Lakini ukweli wa mambo ikianzia balaa we. Sana.
Tatizo litokee hapo.
tena yani
Yani, afu kwenye ndege zako kuna kile kitabu umekuwekea cha kusoma nini, lakini sasa changamoto ikitokea tatizo pale.
Ni mtihani.
Utakumbuka Kusoma huwezi kusoma, maana ni vitu vya dharura.
Kumbuka sana, ni dharura
Kwanza mtu tu akianza kiingia kwenye ndege anaenda kwenye screen anaangalia tafuta zake movie.
sana.
Anakaa, shughuli imeisha.
Lakini kawaida inapotokea dharura, yani kukumbuka, tulikuwa tunatania hapa
Ni mtihani.
Una panic.
tunasema uko kwenye mkutano, ukimya umetawala, labda ndo mwenyekiti wa kikao kile anaongea mambo ya maana, alafu wewe ghafla simu yako inaita,
Ndio. Umesahau
Hata pa
yaani hadi
kuweka tetemo.
kuzimia huoni.
unasahau, hukumbuki simu yako inazimwa vipi, wakati ni simu yako unaitumia kila siku.
Wapi pa kumute?
Kwa hiyo inapotokea dharura, ila ndio hivyo, tuendelee kujifunza na kusikiliza kwa makini maelekezo yanayotolewa pale, na wale ambao wanafahamu zaidi wanaweza wakatoa msaada kwa wengine.
Yeah.
Sawa.
Sawa sawa.
Tusome maoni.
Sawa. Mwenyekiti, mimi niko kwenye Facebook. Tumeuliza pia nini kifanyike ili kudhibiti watendaji wasio waaminifu. Sasa baadhi ya wananchi hapa amesema Ismail Saki wa Mandewa Singida anasema ni kuwapa elimu ili wajue majukumu yao ya kiutendaji.
Musa ni kidogo.
Naam. Na hapo hapo.
Kuna mtu kaniandikia hapa ujumbe anasema uvaaji ni kabla, nendeni Ukerewe mkaone hiyo ishu ilivyo, ni muhimu
Sawa. Sana.
ni muhimu na amesema ni muhimu elimu sana. Nafikiri kwanza sema ni muhimu sana au ni muhimu elimu ikatolewa.
Sana. Ukienda kisiwa cha Sanane kule.
Kwa hiyo kuna maeneo